Sasa tuje katika ujenzi wa Ibrahim alayhi salam wa Kaaba ilikuwaje? Ibrahim alayhi salam alijenga al-Kaaba min al-ahjar, kutokana na mawe. Kama mnavyojua katika hadithi ya Ibn Abbas anasema kwamba walikuwa wanatumia mawe, na yale mawe Ismail alikuwa akimpa babake Ibrahim akiyapanga. Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam ilikuwa iko vipi? Tusikize kwa makini ikhwan. Urefu wa Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni dhiraa 9. Dhiraa 9. Tunatumia na lugha ya kileo kadhalika ili mpate kuelewa kwa haraka. Sawa sawa na mita 4.5, 4.5 meters. Huo ni urefu, irtifaa, urefu, tunasema irtifaa yani height. Wachana na urefu sababu utachanganyikiwa. Tuseme irtifaa, na kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni height, Kiswahili height. Usiseme urefu, urefu itakuja length. Sasa utakuwa tumesema urefu mara mbili. Wako wapi wahenga? Khalid. Na upana. Chini ni upana. Kuna upana mbili itakuja ya Sheikh Qasim. Maana chini hii ni 3D. Unajua 3D? Yaani kuna pembe tatu. Kuna urefu, alafu kuna hii ambayo mimi sasa nasema ni urefu, alafu kuna upana. Sasa ukisema hili ni upana, kutakuwa na upana nyingine mbele inakuja. Kina, aiywa, asante. Asante Sheikh. Hai. Ndugu yetu hapa ametusaidia na tamko la Kiswahili. Asante. Hai. Kina, Kimo. Haya, kimo pia sawa sawa. Kina. Kina ni depth. Yeah, deep, ile deep ndio kina. Kadhalika pia kimo. Kimo pia ni height. Ukitoka Kaaba unaweza kwenda chini pia ukiwa uko juu. Tamam? Asante. Tayeb ikhwan. Kwa hivyo kimo au kina cha Kaaba kilikuwa ni na urefu wa dhiraa ngapi? 9. Dhiraa 9 sawa sawa na mita 4.5. Sasa tuje katika urefu. Urefu ni dhiraa 32. Ujenzi wa Ibrahim alayhi salam. Akajenga Kaaba dhiraa 32 sawia na mita 16. Upana wa Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam ni dhiraa 20 sawia na mita 10. Tuko sawa hapo eh? Hizo ni pembe tatu. Kwa hivyo tuna irtifaa 9 adhru'in, dhiraa 9, mita 4.5. Tuna tul ambayo ni 32 dhira'an, dhiraa 32 sawia na mita 16. Alafu tuna upana ambayo ni dhiraa 20 dhira'an, dhiraa 20 sawia na mita 10. Hii ndiyo Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam kwa vipimo hivi ambavyo tumevitaja. Vimethibitishwa na vimenukuliwa na wanazuoni wengi wa tarikh ambao wamenukulu bina al-Kaaba fi ahdi Ibrahim alayhi salam fi kutub tarikh, akiwemo mashuhuri katika wanazuoni hawa al-Imam al-Azraqi ambaye ni katika wanazuoni maarufu waliozungumza masala ya bina al-Kaaba na Masjid al-Haram kwa ujumla, al-Azraqi. Tayeb ya ikhwan, tumeshika bina al-Kaaba hiyo ya Ibrahim. Itakuja mbele, kuna maneno mbele muhimu ambayo tutayataja, kwa hivyo lazima vipimo hivi tuviweke katika fahamu. Haya, tuendelee kueleza Kaaba ya Ibrahim alayhi salam ikhwan. Sasa katika urefu kuna suala muhimu nataka kuwatajieni. Urefu upana wa Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam ulikuwa unatofautiana. Hazikuwa sawa. Kwa maana ya kwamba hii 20 ni kwa upande wa mbele. Upande wa nyuma ilikuwa ni dhiraa 22 sawia na mita 11. Sababu ya kuwa na tofauti hii ni kuwa mbele ya Kaaba Ibrahim alayhi salam hakutengeza pembe. Ilikuwa ni duara, ilikuwa inakuwa nyinyi mnasema kama vile semi circle, ambayo sasa lugha ya Kiswahili itakuwa ngumu. Yaani ilikuwa ina mzunguko kama hivi, zile mihrab, kama hii mihrab mnavyoiona vile ilivyozunguka. Kwa hivyo sasa Kaaba kwa upande wa tukisema kwamba ni upande mathalan wa kulia, Inakuwa upande wa kulia huku Kaaba imekuja namna hii, haiko pembe kama hivi. Pembe zilikuwa ziko nyuma, yani sehemu moja ina pembe mbili na sehemu nyingine haina pembe mbili, ina duara. Ndio maana tukapata tofauti katika vipimo vya upana. Kwa hivyo upana mmoja ni 20, upana mwingine imefika 22 dhiraa, ambayo ni sawia na mita 11. Kaaba ya Ibrahim alayhi salam haina sakafu. Haina sakafu. Laisa masqufan, alikuwa haina sakafu. Waja'ala lahu babain, na akajalia hiyo Kaaba aliyojenga Ibrahim, akajalia ja'ala lahu babain, milango miwili. Babun min aljihati sharqiyya wa babun min aljihati algharbiyya. Mlango katika upande wa mashariki wa Kaaba na mlango katika upande wa magharibi. Mashariki ni ipi na magharibi ni ipi ya Kaaba? Ukitizama Kaaba, angalia Hajarul Aswad iko wapi. Ukishaiona Hajarul Aswad ikiwa umesimama, ikiwa Hajarul Aswad iko upande wako wa kushoto, hiyo sehemu iliyokuangalia ndiyo jiha sharqia. Tumeelewana vizuri ikhwana? Upande wake wa pili ndio jiha gharbia. Sasa jiha sharqia akatoa mlango pale ambapo leo kuna mlango wa Kaaba, hapo ndipo alipotoa mlango Ibrahim alayhi salam. Sasa ule mlango ulipo pale leo, kabiliana nayo, yani opposite yake, Ibrahim akatoa mlango mwingine. Kwa hivyo Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam ikawa na milango mingapi? Milango miwili. Mlango upande wa mashariki pale ilipo leo, ukifika Kaaba pale utaona kuna mlango. Kule pale mlango ulipo kushoto yake ni Hajar al-Aswad, ambayo ile pembe inaitwa Rukn al-Hajar al-Aswad. Pale pana mlango. Opposite yake kuna, akatoa mlango mwingine. Mlango aliotengeza Ibrahim alayhi salam kana mulasiqaini bil ardh. Ilikuwa milango hiyo imeshikana na ardhi. Tuelewane vizuri ikhwan. Milango hiyo ilikuwa imeshikana na ardhi, yani iko sawia na ardhi, iko sawa sawa na asisi sakafu. Floor Kiswahili tuzungumza kweli ikhwan. Floor ni ardhi, iko sawa sawa na ardhi. Kama hivi milango yetu ya nyumbani ikhwan. Tumeelewana vizuri? Mimi nasema maneno haya muhimu, nataka muyashike. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia Kaaba utaona iko tofauti na hivi ambavyo tutazungumza. Kwa hivyo tunakwenda hatua hatua mpaka tujue yale mabadiliko yalitokea wakati gani na vipi na kwa nini na nani aliyafanya. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo mlango wa aliotengeza Ibrahim alayhi salam miwili, min jiha sharqiyya na jiha gharbiyya, na milango yenyewe miwili ilikuwa ni mulasiqaini bil ardhi, tena ilikuwa haina vifungio, yani mlango ambao hauna kitu cha kufunga. Si mlango wa kufunga, mlango waingia watoka. Hii milango ya Ibrahim alayhi salam ameitengeneza. Kwa hivyo hii ndiyo Kaaba aliyojenga Ibrahim salawatu rabbi wa salamu alayhi.
نور على نور.